Tumetoka mbali sana. Let me tell you something. Ngoja Hadija, kama hiyo picha. Wewe nionyesha waandishi habari wao watoto wa 2000 ni wengi wao. Wale kuonyesha kitu. Zoom password yangu mbwa yeye. Subiri. Unaona hapa? Nakuonyesha picha mimi na Diamond ya zamani. Hapa tuko South Africa tunapambana.
Waoneshe kamera kule, yes.
Unaona hii picha?
Hiyo iko bondeni.
Tuko South Africa zamani, wewe wengine bado wadogo, hata atakuwa na madeni.
Kwa show gani?
Unaona hii picha? Mimi sio tu picha, mimi na maisha na Diamond ni mazito makubwa ambayo mimi as a sister nimesimama nayo, watu wengine wote hamjui. Kwa hiyo mimi Nasibu ni kaka yangu, mimi Nasibu namuita mdogo wangu, dada yake, tunaheshimiana. Wakati wewe unaona mimi okay, wewe nani anachanganya kijana, shuka kidogo, ni mrefu sana wewe. Kwa hivyo iko hivyo, msije mkaona mimi hata naweza kumpost Diamond kwenye page yangu asubuhi, mchana, jioni, kwa sababu kuna dada bado wangu, simu yangu tulipotoka na mashabiki wanaojua maisha yetu, ndio hapo ninaporudi.
Mashabiki.
Nilikuwa kwa Mungu, sasa mtaka kunichanganya nyinyi, sipende cha upande
Sisi lakini hatujaona akitimiza ahadi yako ya kutangazia kiti chini.
ahadi gani? Maisha anapotufanya kwenye anapo practice kwenye maisha yangu inatosha. Kuna mtu wa Diamond, ngoja Diamond, wasanii wako wangapi wakubwa wameshakwenda kwenye pati zao?
Ulimwahidi kwenye harusi yako.
Nijibu swali.
Tunamuona pia
Wapi? Nitolee mfano. Nani nani?
Jux,
Aya, wa kike nani?
Shishi Baby pekee yake.
Basi ndio ujue tunaheshimiana.
Unaweza kuwa hawajui na kitu gani ambacho kufanyia na watu
Kikubwa ambacho kwanza kuheshimisha kwenye baadhi ya vitu vyake, hiyo ni heshima kubwa sana. Na vingine MC tunaishi kama familia, yaani anaheshimu ambao tulipotoka tushapiga chaka tuchaka mimi na Diamond. Mimi msijui yeye tumepiga sana chaka tuchaka, zimepigwa sana.
hizo ambazo watu wanasema.
Diamond amezipiga sana hizo chaka tuchaka Mwanza, anajitafuta kutafuta maisha, si yule pale.
Kwa hiyo kwa vile anavyofanya labda msanii wa Rayvanny ni sawa.
Anarudia tena, Diamond amepambana sana kutafuta karia yake, kujua yeye ni nani, na amepambana kutafuta hela mwenyewe. Ndio maana mimi naona siogope kumposti na siku, kwa sababu najivunia yeye.
Okay, sasa neno moja kwa mashabiki ambao
Waache kuniambia chochote, mashabiki zangu naongea na nyinyi. Kuna siku tutakutana na nyinyi, tutakuja kuwalia kurusha makofi kwa sababu hamjui kinachoendelea. Diamond tumetoka naye mbali, nyinyi hamjui, wengine ndio mmezaliwa juzi na kuja kumuona Diamond, mnamuona Shishi Baby. Leo mna Google kwanza, mna translate kuona watu wametoka wapi. Kwa hivyo mimi nikiona nimempost Nasibu, mimi nampost kama ndugu yangu. Nani kazima taa? Na mbao kuna kitu gani? Nani kazima taa? Sasa unaona na mimi? Kati tutakuwa na kwa kwa kumalizia Kashishi sekeseke la wacholi.
That's it.
Anatamani sasa kuongea mambo na watoto jamani. Unaona sasa kuongea kiasi.
Na sisi kwenye issue ya Mwijaku Baba Levo alipita kwa sababu
Kijana bado nataka nini? Wafuate Mwijaku na Baba Levo kwa waoji. Kwenye swali jingine.
unatamani kuona wait, unatamani.
Huyu anazingua jamani, mtoeni.